Unaishi kama chokoraa mtaani. Kula yako mpaka uhangaike, uibe ibe, uwavizie vizie watu, uwapige vigongo. Hayo ndio maisha gani mwanangu?
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona
Hivi hujisikia hata aibu? Mwanaume mzima na midevu yako unategemea kula hela za mwanaume mwenzio? Ha? Sasa amerudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Wewe tafuta tu mshangazi. Usipende vya bure bure hapa mjini. Shauri yako utaolewa.
Moyo unaniambia labda leo nitapata.
Olewa.
Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa.
Mjinga ndio atafunua hela. Subiri.
Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba.
Mjomba.
Kila siku mimi nakosa, natafuta, sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha ya maisha yangu.
Odi. Odi mundeni.
Karibu.
Maisha yangu kuanguka.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama.
Shoga yangu, mimi nimekuja hapa na jambo hili moja. Tangu mdhamini Aisha mpaka sasa hivi marejesho yake yanasuasua. Nikienda nyumbani kwake simkuti. Na ukimkuta mumewe anakujibu majibu ya kunya kunya. Yaani majibu ya shombo, hata sijui nifanye nini. Hivyo basi, kama wewe ulivyomdhamini, tunahitaji utoe ushirikiano ili tuweze kupata marejesho yetu.
Lakini dada yangu, kama sikupo na nisitoshe biashara zake sasa zinalegalega. Hivyo ungemvumilia kidogo.
Hapo kwenye kumvumilia, tumevumilia mpaka tumefika hatua ya mwisho. Amekuwa mzembe sana kwenye marejesho. Anafanya makusudi. Jitahidi kama mdhamini wake utoe ushirikiano, pesa zipatikane. Vinginevyo, yani uongozi maamuzi atakayochukua, tunaenda kuchukua vitu vyake na kumfilisi. Na ikishindikana tutakuja mpaka na kwako. Maana wote mtakuwa mkumbo huo.
Basi sawa. Nitajitahidi kumhamasisha.
Sawa, hamna shida. Jitahidi sana katika hilo. Mimi sio mkaaji.
Sawa, karibu.
Asante.
Hello.
Alifika hapa yule mhasibu wa vikundi. Na vile mimi mdhamini wako amekuja kuwasha moto vibaya mno. Hivyo basi fanya haraka haraka urudi, maana alisema atakwenda nyumbani kwako, atataka kuchukua kila kitu chako.
Kwanza shoga yangu, pole kwa huo mkasa uliokukuta. Ila tu naomba uendelee kunivumilia shoga yangu. Mimi nakutegemea kwa kila kitu, kwa naomba usiniangushe. Vumilia. Sina muda mwingi sana, jambo lililoleta hapa nitalikamilisha na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kuwa na amani shoga yangu, endelea kuwa mvumilivu, sawa?
Sawa, ni vizuri kama ushaanza kulifanyia kazi. Ongeza umakini, tena umakini wa hali ya juu.
Sawa, hamna shida shoga yangu. Wewe kuwa na amani. Mimi nitarekebisha kila kitu.
Haya, kwa heri.
Haya, poa, na wewe pia.
Masatu, naona siku hizi mwanangu umeamua kuishi kwa kujificha ficha sura yako na unajifunika funika uso kwa sababu tu naamini kwamba mtaani wanakutafuta kutokana na matukio yako ya wizi. Utaishi hivyo mpaka lini mwanangu? Labda nikwambie kitu kimoja. Dada yako amesharudi nyumbani tayari baada ya kuishi kwa mateso, maisha magumu mtaani na yule kijana asiyekuwa na mbele wala nyuma. Namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia, ameamua kufanya maamuzi sahihi na kuachana na yule kijana, na sisi tumempokea tena kwa mikono miwili. Hivi ninavyokuambia sasa hivi dadako anaishi kwa raha, anaishi kwa amani. Bado wewe mwanangu Masatu, hebu rudi nyumbani kijana wangu. Unajua naumia sana ninapoona mimi naishi maisha mazuri, lakini mtoto wangu, damu yangu, unaishi kama chokoraa mtaani.
Watoto wangu wazuri wazuri, mnanipenda mama yenu?
Ndiyo, tunakupenda mama.
Na endapo nitazungumza chochote mtanisikiliza na mtafatisha na sio kumsikiliza mtu mwingine yoyote, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, nafurahi kusikia hivyo watoto wangu. Nawapenda sana.
Tunakupenda pia mama. Mama, alafu chakula tayari.
Aya, sawa, tunatukana watoto wangu.
Kula yako mpaka uhangaike, uibe ibe, uwavizie vizie watu, wapige vigongo. Hayo ndio maisha gani mwanangu? Najua yule mama yako hajakuzaa, lakini still bado anakupenda. Kitu pekee kinacholeta ugumu baina ya wewe na yeye ni hizo tabia zako tu mwanangu. Hebu badilika, rudi nyumbani, acha hizo tabia unazoendelea nazo huku mtaani, atakupenda.
Nakuelewa sana mzee wangu, tena nakuelewa vizuri kabisa, lakini kiukweli mimi nyumbani siwezi kurudi. Siwezi kurudi nyumbani mzee. Nikikwambia nitarudi na kuwa nakudanganya tu. Lakini kuna kitu kimoja mimi nataka tu nikwambie. Wakati unaandika urithi wako, usisahau kuliandika jina langu.
Maisha, maisha yangu, maisha, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua zangu mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri tu, na soon naenda kukamilisha jambo letu.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu, na nikushukuru sana kiukweli, kwa sababu umekuwa ni mwanamke na nusu au mwanamke na robo tatu, kwa sababu wengi wanawake wakishakaribia mafanikio huwasahau waume zao, lakini mimi na wewe tunapambana wote, tuko kwenye jahazi moja, na ninakuamini sana kiukweli. Mungu kanipa mke, na sio mtu pekee, mke tena mke bora. Nafurahi.
Mimi katika maisha yangu kamwe siwezi kuja kusahau mume wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Halafu alikuja yule mdada wa vikoba, akawa anadai pesa yake. Aliongea maneno mengi sana. Kama kawaida yangu nilimpuuzia kwa sababu sisi tunajua tunachokifanya. Akaondoka zake.
Pole mume wangu, maana najua nimekuachia kisanga huko. Ila usijali, suni tu yanaisha yote haya. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kupokea simu ya huyo mdhamini wangu. Na yeye mwenyewe kaongea mambo ya kuhusiana na pesa. Amelalamika na amesema kwamba amemwambia watu wataenda kubeba vitu nyumbani kwake ambapo sikurudisha hela kwa wakati.
Sema mimi nadhani litaisha. Lipeleke chapchap jambo, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe si unaona naanza kujifunza ubosi. Mke wangu anakuja na hela, tunabadilisha maisha na dunia inaenda mbele. Mke wangu mwenyewe mwe. Mke wangu kinywele. Unywele huo mke wangu.
Asante mume wangu. Nakupenda sana.
Sawa. Basi naona unaanza kung'aa sasa hivi. Kweli nimepata chuma. Sasa naweza kujigamba na kujivuna kwa sababu niko na mwanamke superwoman. Sawa. Ondoka. Mjomba sija akatufuma. Kitumbua tutakitia mchanga.
Bana, ila nimekumiss.
Najua, I know, but ni lazima tuvumilie sasa hivi kwa hiki kipindi kichache kilichobaki. Mke wangu, pesa. Mimi nimechoka umaskini, hebu nenda.
Bye.
Mke wangu mwenyewe mwe. Sawa.
Maisha yangu, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu.
Bwana Sunga, kiukweli kutokana na jinsi nilivyohangaika kuitafuta ajira na bado sikufanikiwa, sasa hivi nimebadilisha maamuzi. Unajua matajiri wengi duniani hawajaajiriwa. Matajiri wengi duniani ni wafanyabiashara. Akili yangu sasa hivi ina focus kwenye biashara. So ni mambo yatakuwa bam bam na nitaenda kuwa tajiri mkubwa sana. Kazi zenu bakini nazo wenyewe.
Lakini mbona habari za kushtukisha namna hii? Hujawahi nishirikisha tangu hapo awali.
Mwanzo wa kukushirikisha ndo kama hivi ninaongea na wewe.
Ndio.
Na usiwe na haraka sana. Wewe subiri kidogo, halafu utaona.
Mama vipi? Mkubwa, mbona kinyonge? Sasa ukinyamaza kimya mimi nitaelewa nini?
Hiyo ndio message sasa akaniandikia, ndo ya mwisho. Toka hapo nakamtafuta hamna kumpata tena. Sasa sijui mwanangu akaenda wapi.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.